Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, leo tuko kwenye soko ya Kavimvira, inaitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha mwanamke ndani ya jamii. Kipindi mwanamke ndani ya jamii ni kipindi ambacho kinahusika na kina mama kuwaoji matatizo mbalimbali kwa sababu ya haya maradhi ya corona, kwa sababu maradhi haya ya corona yametuasiri sana hapa tarafani Uvira. Na sasa leo tumetembelea katika soko ya Kavimvira tarafani Uvira. Tutazungumzia kuhusu maradhi ya corona kwa sababu naona vitu hapa Uvira vinapanda panda bei sana kutokana na haya maradhi ya corona. Endelea kutufata, utajua mengi zaidi kupitia ASOV TV.
ASOV.
Be on the mix.
Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Najivunia kuwa mama wa Afrika, tuitupe shuka mkakomesha kucha. Mwanamke ndiye nguzo.
Naam, kama gisi nilivyokuambia tuko hapa kwenye soko ya Kavimvira. Naona tuko na mama mmoja hapa. Mama, naona unaitwa nani?
Naitwa Riziki Sumaili.
Riziki Sumaili. Mama, kuhusu haya maradhi ya corona, wewe unayafikiriaje?
Mimi kugambo wangu naona ni tatizo sana, kwa kuwa mimi ni mchuruzi mdogo mdogo mfuka mpaka Bujumbura. Naona ni tatizo kubwa.
Sawa kabisa. Naona yani biashara yenu yote mnairangulia Bujumbura na hivi wamefunga Bujumbura, yani inakuwa ni tatizo sana kupata biashara. Sasa mnaishiaje? Aiza unafanyaje kusema upate biashara?
Basi tunahangaika hivyo kidogo kidogo, tunajipiga piga. Basi hapa Kongo kilimo cha tomate ni kidogo, kama vile vitunguu, hatuna vitunguu vingi. Tunategemea runingu, ubembe, lakini vitunguu ni vidogo, havituenei.
Kwa hiyo mnategemea Bujumbura. Bujumbura ndio ambapo mnarangulia vitu vyenu vidogo vidogo vyote. Ina maana hivi Bujumbura wamefunga, yani kila kitu kwenu kinakata kabisa.
Ewa, na maanake hivi tunaona tunateseka sana. Kama sisi wachuruzi wadogo wadogo wavuka mpaka tunateseka.
Dasifa mfano alikuwa anauliza mnapata msaada wowote kwenye serikali?
Hakuna msaada wowote.
Na hivi hapa tomate mnauza bei gani?
Tomate tunauza kama vile huku tunarangua kubido. Bido tulikuwa tunarangua 25,000 ya Kongo, lakini kwa leo tunarangua 55,000 na 4,000, 53,000. Hatukuwa tunaona kama vile ni tatizo kubwa. Hivi tunauzisha tomate moja 1,000, tomate moja 500. Sasa kwa ule mwenye hajiwezi tunaona ni tatizo sana.
Na mbele mlikuwa mnauza tomate moja ngapi?
Tomate moja tulikuwa tunauzisha 150.
Mama jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Maonesho Mwajuma.
Maonesho Mwajuma. Maonesho Mwajuma, kuhusu haya maradhi ya corona virisi, wewe unayafikiriaje?
Nafikiria kama wataweza wakaamua kwa kusema watufungulie njia.
Wawafungulie njia ya nini?
Njia ya kupata uchuuzi.
Uchuruzi ya, unaongelea frontiere au?
Naongelea frontiere juu tu sie tuko wachuuzi wadogo wadogo.
Yani mko wachuuzi wadogo wadogo, vitu vyote mnarangulia ku frontiere ya Burundi na hivi wanafunga ndio mnapata shida.
Ndio.
Sasa hapa hivi malimawe, pilipili unauza ngapi?
Nauza sekanti sekanti na sanfra.
Na zamani ulikuwa unauzisha aje? Juu unaona
Nauzisha ine sanfra, nauzisha tano sanfra.
Manake hivi gisi wanafunga frontiere ndio mnapata tabu sana, mnakuwa mnauzisha moja sanfra, moja senkanti, juu gisi frontiere inafungiwa.
Ndio.
Sawa kabisa. Sasa kuhusu haya marazi, wewe unaweza serikali Dasifa mfano anauliza serikali ishawasaidia nini kuhusu hii matatizo?
Hayatusaidia hata kitu kimoja.
Hayawasaidia hata kitu kimoja. Naam, leo unaona hapa tuko katika wachuuzi wa watu wa dagaa. Mama, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Beatrice Asha.
Beatrice Asha. Beatrice, dada Beatrice Asha, mchuuzaji wa dagaa za kukauka. Nilikuwa na maswali nataka kuuliza kutokana na haya maradhi ya corona. Wewe unayafikiriaje?
Hii maradhi ya corona.
Ndio.
Mimi naona tu kama bana Mungu tu afanye tu ishara bibakilie huko huko.
Ndio.
Bisifike hata huko Mkongo. Ndio mimi naona.
Sasa mama, kutokana na haya maradhi ya corona na hii biashara yako ya dagaa, tabu gani ambayo unaipata katika hii biashara yako ya dagaa?
Tabu ya dagaa sasa unaenda kurangua. Tabu zaidi eneko ya dagaa. Ama we. Tuko na kurangua, hakuna betuko napata emu. Burundi washatufungia.
Maana mamitumu wanakuwa tafuta ni hapa hapa tu kwetu hapa hapa. Hakuna mboga za kwa leta.
Ina maana dagaa nazo mnaziranguliaga Burundi, ila yaiza wapeshere wanaroyaga nao Burundi, hapana hapa kwetu.
Bana royaka Burundi ndoko tunapataka ndagala, lakini hapa kwetu hakuna ndagala.
Manake hivi Burundi panafungwa na mwa wachuuzi wa dagaa mnateseka sana kutokana
Tabanika, tunawake tunatabanika, tuna watu soko iko vide.
na hivi dagaa hapa mnauza hivi base moja unanunua ngapi hapo? Unauza ngapi?
Tunauza 40 40.
Na zamani ulikuwa unaihusisha ngapi?
Kwa nauza 20.
Ina maana inapandisha 10,000 yote.
20,000.
20,000 yote ndio inapanda. Zamani ulikuwa unauzisha ngapi?
Zamani nilikuwa nausha 20.
Na hivi hii unauzisha ngapi?
Tunausha 40.
40 base moja. Ina maana inapandisha 20,000 yote. Sasa wewe unaweza kupatia serikali maoni gani kutokana na hii shida yenyewe inatokea kwa haya maradhi ya corona?
Bwana hebo ba serikali tu bafae tu gisi juu hebo ndio balisoma, sasa tujue tutaweza fanya. Bafae tu gisi juu bila hivyo watu watakufa na njaa.
Kwa hiyo uwanja unauzisha hizi base za dagaa. Hawa wote wanakurangulia ni wewe.
Ni mie.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji, baada ya kukutana na wafanyabiashara hivi sasa tunakutana na watu ambao wanakuja kuemea hapa sokoni. Mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Proke Bahati.
Unaitwa Bahati. Bahati, katika hali ya leo ya soko wewe unaonaje na unafikiria nini?
Hali ya soko naona kama vitu ni vigumu sana, yaani vitu vilikuwa vilishuka bei mbele, hivi sasa vimepanda.
Na hivi vimepanda kabisa, wewe unajisikiaje na unasikia unachukua hatua gani kutokana na hayo maneno?
Hatua nachukua tu, serikali tusaidie kwa hivi vitu vimepanda bei. Kwa kupanda bei kutokana na mipaka imefungwa. Je, kwa walitufungulia mipaka vitu vingeshuka kama vile kawaida. Yaani wakituachilia hivyo watu watatufia njaa, watufungulie mipaka tupate tutafutia watoto.
Kwa hiyo wewe unajikingaje na haya maradhi ya corona? Kwa sababu wanatuambia maradhi ya corona tujikinge na tukinge na familia zetu zote. Wewe unajikingaje na haya maradhi ya corona?
Haya maradhi najikingia kwa kuona kisi wanatuambia tunawe na sabuni, tusisalimiane, tusisogeleane. Yaani tunajikinga kwa hivyo wanatuambia.
Kwa hiyo na familia yako yote unafanya hivyo hivyo gisi unavyoongea hapo.
Ndiyo tunajaribu.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, hapa tuko kwenye mama ambaye anachuuza dagaa mbichi. Mama, habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Riziki Francoise.
Riziki Francoise. Riziki Francoise, kutokana na haya maradhi ya corona, tabu gani ambayo wewe unayopata kwa leo?
Tabu tunapata manake chakula inapanda bei sana. Inapanda bei yae. Manake vinatoka safari ya mbali vijelekeze hapa. Sasa haipatikani, njia hakuna. Ndio maana tunakosa na biashara, hatupati biashara, maana tunakula kwa shida, chakula inapanda bei sana, tufanye hai.
Kwa hiyo hivi wamefunga mipaka na wewe wa dagaa mbichi na wewe unaranguliaga Burundi, aiza unarangua tu hapa hapa kwenye bahari yetu hapa baharini Tanganyika.
Tunarangulia hapa hapa baharini, lakini mapato hakuna. Tunajitupa vya kukauka, tunajitupa vya mumbicha, lakini havipatikani, uwezo hatuna.
Kwa hiyo hapa unauza bei gani?
Hapa tunauza 2000.
Na zamani ulikuwa unauzisha ngapi?
1000 francs.
Kwa hiyo hapa pamepanda 1000 yote.
Moja yote.
Mpenzi mtazamaji, hiyo ndo hali halisi ambayo iko hapa kwetu Uvira, yani kila kitu kimepanda bei. Kitunguu cha 50 kimekuwa 300,000, kitunguu kenye kilikuwa kinauzikana 100 kinakuwa 500, tomate tusisemi ni 1000, dagaa hizi hapa ilikuwa ni 1000, hapa inakuwa ni 2000. Yani Uvira ni matatizo kabisa. Mama jambo, unaitwa nani?
Jambo sana, naitwa Sikitu.
Naona unakuja kuemea dagaa.
Nakuwa kuemea ndaga, lakini naona vitu viko vigumu sana,
Vitu viko vigumu sana. Kwa hiyo unafikiriaje kuhusu haya maradhi ya corona?
na tunaomba tu Mungu hii razi ya corona tu iishe.
Sawa, na kama itaisha. Kwa hiyo wewe hii hali ya soko wewe unaifikiriaje? Kwa sababu unaona kila kitu kimepanda bei kabisa. Wewe kama vile mwananchi wa hapa Uvira, unaona unaweza kafikiria aje na unafikiriaje kuhusu hii hali?
Tunakuomba tu Mungu hii hali iishe, Vitu vyote vishuke, batufungulie njia, vitu vyote viende kumipango.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, tulikuwa kwenye soko ya Kavimvira tarafani Uvira. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, mambo ni magumu kwa sababu kila kitu kimepanda bei hapa Uvira, yani kila kitu kimevurugika kabisa kutokana na haya maradhi ya corona. Shukrani za dhati kwa wote ambao walitutega sikio na kutufata, na tunawaahidia wiki ijayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Pole kwa kazi Mama Rish Kanziko na wamama wote ambao wanapatikana Swede wa ASOV TV, tunawatakia kazi njema na poleni sana kwa majukumu yote ambayo mnayoyafanya. Kipindi kilikuwa kinaitwa Mwanamke Ndani ya Jamii, na kipindi hichi kinaletwa nami Ramla Majaliwa. Tukutane wiki ijayo. Asante.